Alikuwa na makeke na vishindo. Nafasi yake kama mbunge ikamwezesha hata kukaribia kiti cha enzi.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Lakini baada ya kutemwa kama mbunge na wananchi wa eneo bunge la Magarini mnamo mwaka 2007, maisha yake yakachukua mkondo mpya kabisa.
So from your unit circle, what is the geometrical ratio, which is the cosine in the fourth quadrant?
Kutoka kwa kiongozi wa eneo bunge hadi kwa kiongozi wa darasa.
390 degrees minus 360
Safari hii akiwa mwalimu wa hisabati katika shule ya upili ya Holyways, shule ambayo anaimiliki mwenyewe na kazi ambayo alikuwa akiishiriki kabla ya kwenda bungeni.
will give you the bracket here, which ones are negative? Get the question clear. Pengine ingekuwa ni jambo la kuwashangaza kama ningekuwa nimejichukulia maisha ya juu wakati nilipokuwa mbunge, lakini hakuna chochote cha kushangaza kwa sababu hata wakati nikiwa mbunge tulikuwa tunakutana nao kwa vibanda vya chai, tunakunywa chai pamoja, na hata hivi sasa ni maisha tu kama kawaida. Kwanza wanafurahia vile kwamba niko darasani nawafundishia watoto wao.
Huo ni mwanzo wa ngoma tu. Mheshimiwa ambaye mnamo mwaka 2007 alipata nafasi ya kubebwa na magari na wakati mwingine kupaa angani, sasa amebadilisha namna ya usafiri. Mara hii mguu bandika, mguu bandua ndio namna ya usafiri inayomfaa.
Sasa bwana harusi,
Jikaze leo twende kwa miguu, kesho tuna gari barabarani, inabidi ukaze moyo Maria.
Gari hili lililoko nyumbani kwake likisalia kwa kumbusho la enzi ambazo utamu wa kumiliki namna hii ya usafiri ulikolea.
Gari yangu ilikuwa ni ambulance. Kabla sijanunua ambulance mbili za CDF, nilikuwa gari yangu ndio inatumika kama ambulance, na nilikuwa nabeba wagonjwa na wapeleka. Wale wanakuwa referred Kenyatta, ninawachukua hapa na ndege mpaka Kenyatta, wengine wanachukuliwa na basi mpaka Kenyatta. Ninaenda nawasimamia matibabu, ninalipa bili.
Matatizo ya dunia yapasa kuvumilia. Oh, ndiyo mambo ya dunia, iko siku
Hapa ndivyo tumefika nyumbani.
Nyumbani kwa mheshimiwa, kasri ambayo bado iko chini ya ujenzi.
Hapa ndipo ninajenga, na mara tu baada ya kupata kuwa mbunge, la kwanza kabisa nililofikiria ni kujengea wazazi wangu, nikawajengea ile nyumba ile pale na tangi la maji. Kisha ndio hatimaye nikageukia upande huu wa kujenga hii nyumba. Nilianza 06.
Lakini lisilobudi hubidi, na sasa mheshimiwa anajisitiri papa hapa. Kwake bora kuishi kuliko kuishi maisha bora, kwani aliweza kuhakikisha kuwa wenyeji wa eneo bunge lake wamepata elimu bora, jambo la kipekee ambalo anajivunia.
Wakati nikichukua hatamu ya uongozi, shule za sekondari zilikuwa mbili. Tumeweza kuziniwa mpaka zaidi ya 16 kufikia hivi ninavyozungumza. Graduates, tulikuwa na graduates labda tunaweza kuhesabu watu watatu. Hivi tunavyozungumza, tunaweza kuwa tunakaribia 100 na.
Kombe ana wake wawili na watoto 11.
Niko na nia ya kugombea kiti kile kile cha bunge cha Magarini. Hivi sina chochote kabisa, maana sikuwa nina anticipate kwamba nitakwenda kuhongana, hapana.
Uamuzi basi utakuwa ni wa wenyeji wa Magarini. Franklin Macharia, makala ya Enzi Zao.